Asante sana Mheshimiwa Jafari Chege. Mheshimiwa Abubakar Asenga, tafadhali tumia hizo dakika 5 za mwisho kabisa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kupata nafasi hii kama ya bahati nasibu na mimi kuchangia mpango wetu ambao lengo la mpango huu ni kuwa na uchumi wa viwanda ambao unaenda sambamba na kilimo. Na unaposema kilimo katika nchi yetu, Mheshimiwa Spika, huwezi kuacha mikoa mikubwa ile ambayo inajishughulisha na kilimo, na mkoa mmojawapo ni mkoa wa Morogoro ambao unashikilia takribani 7.7% ya ardhi ya nchi yetu. Sasa sisi kwa kifupi kabisa tunaomba Mheshimiwa Waziri kwamba katika mkoa tulikaa tuna mpango mkakati wa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi mkoa wa Morogoro. Kitabu hiki kina kila kitu, kimeelezea fursa mbalimbali ambazo zitasaidia sana Mheshimiwa Waziri kufika katika malengo yake ya mpango. Na tumesema fursa zilizopo katika mpango huu, tukiunganisha mpango na kitabu ambacho mwaka 2020 tulikiombea kura kwa wananchi, yani ilani ya uchaguzi. Kama kweli tunataka mpango huu ufanikiwe katika kupanga ni kuchagua, mara zote Mheshimiwa Spika, mimi nimegusa kwa mfano swala la kilimo cha miwa tu peke yake. Nimesema kuna miwa Kilombero tani takriban 300,000 zinalala zinasalia, na namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo baba yangu Profesa Mkenda, tulienda naye ameona hali halisi. Wawekezaji wale katika kiwanda cha Illovo cha Kilombero cha sukari kwa mfano, sasa hivi wanatafuta takriban bilioni 400 kukuza kupanua kile kiwanda kiweze kuchukua miwa ile tani 300,000, ambayo miwa hiyo tani 300,000 ikichakatwa itazalisha tani 30,000 mpaka 35,000 za sukari. Nchi yetu leo inaingiza tani 40,000 za sukari. Tukiweza kuchakata miwa ile ambayo ipo, yani sidhani kama kuna mpango unaweza kwenda kutuelekeza sehemu nyingine kwenda kupanda miwa, kuanzisha mradi mpya, lakini huku kuna watu wakina Balozi Mpungu, mwenyekiti wa bodi, wanatafuta bilioni 400 500 wapanue kiwanda kitumie miwa ambayo tayari ipo ya wananchi, na nchi yetu isiingize tena sukari. Maana hapa kesho kutwa tunaenda kwenye uhaba wa sukari, watu wanaanza kuingiza sukari, tunaingiza tani 40,000 wakati miwa inabaki tani 300,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nisisitize tu, mkoa wa Morogoro una fursa nyingi. Kwenye kitabu humu tumesema kuna mashamba 12 makubwa. Tunahitaji bilioni 100 tu kwa mwaka huu, akitutafutia Mheshimiwa Waziri tutapushi mpango wetu. Tuna hekta zinazofaa kwa kilimo milioni 2.2. Tunatumia 43% tu, 900,000 tu tunazolima. Tuna hekta zinazofaa kwa umwagiliaji 323,000 zinafaa kwa umwagiliaji. Tunalima 28,000. Sasa kama kweli tuna mpango, tunataka kubusti uchumi wetu wa nchi yetu, na tunasema uchumi wa viwanda tunauunganisha na kilimo, basi mkoa wa Morogoro utazama. Wizara na wasimamizi wote wa sera watusaidie kupata fedha, kuongezea halmashauri zetu fedha ili tuweze kudili na kilimo. Nimesema kwenye miwa kuna mpunga, amesema hapa braza wangu pacha wangu Kunambi, upande wake sasa hivi jeshi linatengeneza mradi mkubwa sana wa umwagiliaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi kwa nafasi hii nilikuwa naomba baadaye nitamkabidhi, kwa sababu dakika ni chache, nitamkabidhi Mheshimiwa Waziri kitabu hiki atusaidie. Mwisho, kuna miradi mkakati. Sisi halmashauri yetu ya mji wa Ifakara imequalify na tumeomba takriban miaka miwili mitatu iliyopita kwamba kama malengo mojawapo ni halmashauri zijitegemee, sisi tumequalify kupata soko pale mjini Ifakara. Ni mji mkubwa sana, kwamba soko lile tukipewa zile fedha tulizoomba takriban bilioni 5 zitarejeshwa ndani ya miaka 5 na halmashauri yetu itapata mapato makubwa. Tunaomba hilo Mheshimiwa Waziri nalo alifikirie. La pili, 2018 Mheshimiwa Rais hayati alipokuja kule, kuna kiwanda kikubwa kilikuwa cha chuma, cha vifaa vya reli, kina hekta 250, kina majengo mahall kabisa na mashine zipo ndani yake. Tangu kimerudishwa kile kiwanda kipo idle. Kimekaa kama poli cha Mang'ula cha chuma.
Kiwanda cha Mang'ula.
Kimekuwa poli Mheshimiwa, na ulipita pale. Mheshimiwa Spika, kuna wawekezaji wamepatikana huko, nimemwambia waziri wangu Profesa Mkenda amenisaidia, kuna baadhi amewaona, Profesa Mkumbo pia. Tuwasaidie, tuwaruhusu kama wako tayari kuwekeza. Hata wakiwekeza kiwanda kidogo cha miwa, Mheshimiwa Spika, watatumia ile miwa tani 300,000.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana. Sasa tunaingia upande wa waheshimiwa mawaziri.
Nitawaomba kila mmoja.